Tuangalie time tafadhali. Wamanga, Wamanga tafadhali tuharakishe. Na kwa haraka haraka mzee wangu Bagzali, tunaenda kikombe cha kwanza cha best goalkeeper. Best goalkeeper aliyekuwa kipa bora zaidi katika mitanange hii. Mzee wangu Bagzali si mwingine isipokuwa ni Kachonyi Kachonyi. Kachonyi Kachonyi akitokea timu ya Fayazi. Ningemuomba ndugu yangu Salim. Salim, ningeomba unitolee kikombe cha best goalkeeper. Niangalie hapo basi.
Njoo hapa mbele, njoo hapa. Njoo wewe ndio utatoa bahasha. Mwambie utatoa na bahasha yake.
Alafu best goalkeeper kando na kikombe anapata na bahasha pia kutoka kwa mdhamini wetu mkuu Promode Mombasa. Kachonyi. Kachonyi tunachukua na bahasha hapo. Baada ya best goalkeeper kupata bahasha yake, ningeomba kikombe kingine cha best discipline team. Best discipline team na inaenda kwa washiriki wetu kutoka maeneo ya Likoni kule, na wazungumzia Timbwani FC. Timbwani FC wanaibuka kuwa mabingwa, wanaibuka kuwa timu bora zaidi yenye nidhamu katika mitanange hii ya Promode, na vile vile wao ndio namba 4 katika mitanange hii. Representative watapata bahasha mbili, naambiwa bahasha ya mshindi wa 4 pamoja na bahasha ya best discipline.
Bahasha mbili.
Ningemuomba Coach Madigi, Coach Madigi under 20 legend mwenyewe, legend mwenyewe
Na bahasha zake mbili. Mpira wao mmoja.
Pamoja na mpira. Baada ya Timbwani kupata vikombe hivyo viwili cha mshindi wa 4 pamoja na timu yenye nidhamu zaidi, tunaelekea katika mchezaji bora zaidi wa mitanange hii, best player of the season, best player of the tournament, si mwingine isipokuwa ni sawa. Kando na Chicha kuonyesha uzuri,
Sita wa Timbwani.
Kuonyesha uzuri Chicha. Best player anatoka katika timu ya Wamanga akivalia jazi namba 6, Fadhili. Fadhili ameonyesha umahiri zaidi. Ameonyesha umahiri zaidi katika mitanange mbali mbali zaidi. Tunaenda kwa best scorer. Best scorer wa mitanange hii si mwingine isipokuwa ni ndugu yangu Chicha akiwa na mabao 6, akifungia mabao 2 katika fainali ya leo. Chicha anakuwa top scorer of the season. Ningemuomba ndugu yangu Mheshimiwa Hamisi Nyundo, Mheshimiwa Ahmed Nyundo, ningemuomba Mheshimiwa Ahmed Nyundo uje utoe
Tulia tu balance, tulia tu balance. Tulieni tu balance.
Baada ya Chicha kuibuka bingwa wa top scorer, ningeomba mshindi wa tatu wa mitanange hii si mwingine isipokuwa ni timu Baraki, Best team ikionyesha ufundi zaidi.
The best team.
Mbaraki wakiibuka washindi watatu katika mitanange hii ya Promode Mfungo Cup. Asante sana kocha, namuona bosi wangu Sharifa akiibuka akitoa fainali ama akitoa kombe hili la mshindi wa tatu.
The most entertaining.
Na kando na kuwa wachezaji waliopata timu namba 3, Mbaraki wamekuwa most entertaining team katika mitanange hii ya Promode Mfungo Cup
Na mpira wao pia.
pamoja na mpira wao. Alafu tumeambiwa kuna zawadi kwa wale komiti wote ambao wamekuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mshindi wa pili sasa, ningemwomba mzee wangu Mheshimiwa Dora, Sheikh Dora, aje atoe kikombe cha mshindi wa pili wa makala haya ya sita, makala ya Promode Mfungo Cup, si wengine isipokuwa ni Wamanga. Isipokuwa ni Wamanga.
Before mshindi wa kwanza kombe.
Kwa mara ya kwanza Fayaz wanaandika historia kuwa bingwa mara mbili mfululizo katika makala haya ya Promode Mfungo Cup. Kombe la mshindi wa pili likitolewa na mzee wetu Sheikh Dora. Asante sana Wamanga kwa kushiriki. Kabla ya hapo tuko na kikombe special kwa ajili ya legendary wetu, mchango mkubwa zaidi aliotoa katika soka, si mwingine isipokuwa ni under 20 kocha wangu Coach Madigi. Na anapeana kwa
Wote watatoa.
chief wa Old Town anapeana kikombe kwa legend wetu Madigi, na mpaka sasa na miaka 78 lakini bado anasakata na amepiga bao zaidi, ana miaka 20.
Anza fresh na toa watoe.
Ningemuomba Mheshimiwa Anza Fresh, Vice President wa Bandari, ndugu yangu Twaha Mbaraka kuja kupeana bingwa,
Kuna na medals wote tumesahau kuwapatia.
alafu timu zote.
1 2 3.
Wao wapeane bigi.
Sawa.
Watolee kabisa na medali zionekane.
Mshindi wa kwanza anashinda kitita.
Wape medali zao.
Wacha tuanze na bronze kwanza. Wacha tuanze na bronze.
Mshindi wa pili mpate medali zake kabisa. Mshindi wa pili mpe medali.
Tungeomba Fayazi kwanza, Wamanga. Tungeomba Wamanga tafadhali. Wamanga waje wachukue. Haya Wamanga, medali zenu pamoja na namba 3 Timbwani Mbaraki. Mbaraki popote walipo, kocha wao nimemwona hapa akija kuchukua.
Chapu tufanye namba 1.
Kocha tafadhali harakisha.
Shukran.
Hizo ni medali za silver. Huku Wamanga wakipata medali za bronze. Alafu mshindi sasa si mwingine, mabibi na mabwana, na waletea kwenu mshindi mara mbili mfululizo wa makala haya ya sita ya Promode Mfungo Cup, Team Fayaz.
Campione, campione, ole, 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 campione. Tena, tena, campione, campione. Mwisho mwisho, campione. Fayaz oye! Fayaz oye! Nani ndio best player?
Haya, tunaomba mheshimiwa wa eneo hili la Old Town pamoja na Vice President wa Bandari kuwakabidhi mabingwa wetu pamoja na mdhamini mkuu wa makala haya ya sita Promode, ndugu yangu Bigi, pamoja na Royal Classic.
Classic, mwite Royal Classic.
Naomba tafadhali, namuona Red Elegant pale.
Oye, Promodi.
Leo amevalia uzi wa Promode. Wakipeana kwanza, wanapeana bahasha kwa ajili ya mshindi. Captain ni Ali Mzee. Ningeomba tupeane ile kombe, wakijishindia kombe safi zaidi, kombe maridadi.
Campione, ole, ole, ole. Campione, campione, ole, ole.
Sawa, tungeomba tusisahau siku ya Jumapili katika uga wa Old Town kule tuko na fainali ya Dola Mfungo Cup ya wazee wenye umri zaidi ya miaka 40 ikiwakutanisha Fetue na Kuza Moto. Vote of thanks itatolewa na ndugu yangu Bigi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi natoa furaha, natoa yani nina furaha kupita kifani. Alhamdulillah, tumeanza na tumemaliza kwa salama, na hicho ndio kitu muhimu sana kwetu sisi kama jamii. Narudisha shukrani zangu kwa wazee wangu ambao wanakuja kuangalia mpira, kwa sponsors wetu, kwa fans, kwa timu zote zilizo participate, kwa nyinyi nyote hapa, wallahi natoa shukrani zangu kwa dhati. Jambo la pili, inshallah nawatakia Ramadhan Karim, inshallah tujitayarishe kwa ibada, tupendane kama jamii, tushikane, tusaidiane, ndio mujtamaa wetu upate kwenda mbele. Mimi sina mengine, niko na wazee wangu hapa, niko na viongozi, ila natoa shukrani inshallah, na tukitoka hapa sote inshallah, sote msikitini Inshallah.
Kabisa. Bigi, Bigi, Bigi. Nani kama Promode wewe?
Asante Bigi. Alafu tungeomba
Asante sana, nashukuru kwa wote wapenzi wa mpira, na leo ni siku muhimu ya tumeona ubingwa. Congratulations kwa yule aliyoshinda, yule aliyoshinda next time afanye bidii, na kuna kesho inshallah, na tuwatakia Ramadhani Karim kama vile promoter amesema. Kwa hivyo inshallah tuende majumbani salama, na Mungu atuletee mwezi mtukufu kwa njia inshallah ya ibada, na sote tufanye ibada kwa mwezi mtukufu. Shukran, jazakallahu khair.
Alafu kesho tutakuwa na fainali ya calisthenics hapa hapa katika uga wa Makadara, ndugu yetu Swale akionyesha ushindi zaidi maswala mazima ya fainali, maswala mazima ya viungo. Kwa wale komiti wetu wote pamoja na refari Mariga pamoja na mzee wetu Daktari, tusiondoke, tuko na zawadi, tunaenda kuswali. Tukirudi komiti yote tafadhali, komiti yote tuhakikishe tunarudi baada ya swala kwa ajili ya mkutano wetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.